Bwana, mimi naitwa Chinga Boy, mshabiki wa Jangwani, Mwananchi.
Mmerudi kileleni.
Kama kawaida na hatushuki ng'oo. Yaani kushuka pa sahau. Yaani hapa tulipofikia sasa hivi Yanga. Yaani kama unasikia mabingwa wa fitina hapa ndio fitina utaiona sasa hivi. Kwa hiyo hata Simba wenyewe watajua, yaani hapa hatushuki. Hapa mchaka mchaka mwendo mchigulu.
Wenzenu wanawaambia kwamba mtashuka labda kupoteza kwenye mechi za hivi karibuni kwa sababu tofauti ni alama moja tu.
Sasa goli 100 wewe unashuka vipi? Mimi na goli 100 pointi nyingi. Mimi nashukaje sasa? Goli 100 pointi nyingi nashukaje sasa?
Eh.
Wewe unajua wenyewe.
Lipi kwako ni goli la msimu kati ya alilojifunga Ladack Chasambi na lile ambalo Diarra ameruhusu?
Da bwana, kusema kweli kisoka yule dogo kapiga goli. Goli tulilofungwa na yule nani lile ni goli kweli. Lile goli kweli na goli la kitaalamu kabisa. Hilo sipingi kweli kabisa.
Unahisi mtani anakushusha pale na kutangaza ubingwa?
M- Mtani Buget alishasema mpaka 2030. Dr. Samia anatoka madarakani ndio tutafikiria hapo kwa timu ambayo itakuwa na nidhamu na sisi tuachie ubingwa, lakini tutaendelea kuchukua ubingwa mpaka 2030. Back to back. Back, back, back.
Musa Achia ameondoka, amekuja mwingine. Matumaini yapoje?
Yaani swala la Yanga haihitaji kocha. Timu yenyewe kila mchezaji anafiti kila sehemu. Kwa hiyo sisi ni mwendo mchibu, mchaka mchaka, yaani kokote kote tunapiga.
Kwa wale wanaolinganisha baadhi ya wachezaji na wachezaji wenu viwango, kuna muda hapa katikati wasema wachezaji wa Yanga viwango vimeshuka.
Sasa unajua kuna wakati tu tuheshimiane. Yaani nani akashuka kiwango Yanga?
Wanasema Stephane Aziz Ki, sijui Mobeto hapo katikati nini?
Kiki kashuka. Anapiga goli na nani Tengeru hapa mita 100 kashuka Aziz Ki. Hayo maneno tunajua ni nini? Hata wanawake unaweza kuzaa naye ukiachana naye kwamba wewe sio mwanamume. Nauliza naye. Kwa hiyo hayo maneno mengine wanasema Aziz Ki sijui nini ni maneno ya kiki. Hayo yapo tu.
Unazungumziaje kuondoshwa kwenu kwenye michuano ya CAF?
Ni mpira. Hili ni hali ya kisoka, haikuwa bahati yetu. Tuliondoka, lakini bado si Yanga tuko vizuri tu. Tuko vizuri sana. Yaani kuondoka mimi kwenye ile tunajipanga, naamini mwakani inshallah tutakaa fresh tu.
Unazungumziaje kitendo cha mashabiki wa klabu ya Simba kumwattack Ladack Chasambi mara baada ya kujifunga?
Yale sio maneno ya kimpira. Dole dogo amekosea. Yaani bahati mbaya tu akuzamilia kufanya vitu kama vile. Vitu kama vile vinatokeaga hata huko mbele huko. Kwa hiyo mimi hao wanamwataki yule dogo wanakosea. Kwanza wanamwaffect yule bado mtoto mdogo, alafu isitoshe anatakiwa kujengwa kisaikolojia. Ila alikosea wamsamehe tu. Wasamehe tu.
Sawa, kuna ile ya kusema kwamba kwa hiki ambacho kimetokea sasa hivi kimewashusha, lakini mashabiki wa Simba wameonekana kuumia sana, licha ya kwamba wao mwanzo walisema malengo yao ni kujenga timu na sio kutoa ubingwa. Ukija ni kama bahati.
Yaani unajenga timu mwaka? Unajenga timu mwaka? Maneno tu. Hata nyumba jengo hivyo. Haya maneno ya kimpira ya kiushabiki. Huwezi kujenga timu mwaka.
Kiuhalisia wanataka ubingwa.
Yaani kiuhalisia wanataka ubingwa, lakini sasa kwa hali ya Yanga ilivyo, huwezi kuchukua ubingwa kama si tupo. Bugatti alichosema 2030 Dr. Samia anatoka madarakani, tutafikiria kwa timu yenye nidhamu. Ndio tutaangalia kama Simba wataendelea kutoka na adabu hivi, ubingwa wasahau. Wasahau.
Haya, poa.
Simba ndio role model wa Yanga. Ameingia robo finali mara sita mfululizo na Simba namba 6 barani Afrika. Yanga namba ngapi niambieni? Niambieni namba ngapi Yanga? Simba ni role model wa Yanga hapa Tanzania na ubingwa wa ligi kuu hapa. Mnyama anachukua ubingwa huu. Yanga atake asitake, pressure anapata yeye, anacheza mechi zake nje na ndani. Hizo issue za kujifunga funga viongozi watalitatua, tunajua. Kuna mpunga unatembea, bahasha inatembea.
Inatoka wapi hiyo bahasha, inaenda wapi?
Bahasha inatembea kwa wachezaji. Mchezaji anapewa kibunda wake, anajifunga kuisha habari. Ndio hivyo. Kwa hiyo ubingwa ni wa kwetu.
Kwamba hapo unazungumzia swala la Chasambi?
La Chasambi inawezekana Yanga, kwa sababu jana amepewa pasi. Hajakabwa wala nini, amerudisha pasi ya nyuma. Ile sio pasi, ile ilikuwa ni shuti ile. Ile ilikuwa ni shuti, sio pasi.
Kwa hiyo ni bahasha ile.
Hiyo ni bahasha kibunda imetembea, viongozi wafanye kazi yao. Yanga wanacheza mechi nje na ndani, wanataka ubingwa nje na ndani. Yanga wameshaona Simba ndani ya uwanja wako serious, wakaamua kutembea nje na ndani. Na Yanga ana timu zake kama 8 hivi, anachukua pointi zake tatu tatu. Kwa hiyo ubingwa ameshaona afanye nje na ndani, ila tunamwahidi Yanga Viongozi wa Simba wako imara na watafuatilia hili swala. Kuisha habari baba.